Vipi? Mume wangu. Kulikoni? Mbona upo katika hali hiyo? Umebuka vumbi mwili mzima, imekuwaje tena?
Wewe acha tu mke wangu.
Umekutana nini?
Nimegonga mke wangu.
Haya dada. Eka
Amna dada, mimi nilikuwa naelekea dukani hapo.
dukani? Kila tukija hapa haupo dada. Kwani hujui wajibu wako wa marejesho?
Na unajua lakini mimi si nimeacha siku 4 tu kuleta marejesho dadangu au?
Siku 4? Dada, una uhakika na unachokisema kweli?
Siwezi kujua kwa sababu si daftari, lakini mimi nimeacha siku 4. Najua mkataba unaisha tarehe 9 kweli.
Dada, acha kudanganya.
Kumbukumbu zangu zinasema hivyo.
Dada, hebu angalia mkataba wako kwanza. Kutoka hapa. Marejesho hujalipa mpaka hapa. Sawa eh? Tarehe ya mwisho. Umeona? Na mkataba wako mwenyewe ulisaini kuhusu vitu ambavyo sisi tunaweza tukavichukua kama ukishindwa kulipa.
Kausha damu, kausha damu hao.
Mume wangu umeua?
Sijaua. Yaani ile asubuhi nilipotoka hapa sawa? Niko kwenye hii barabara ya kokoto hapa ndio huku sawa? Nataka yani nakaribia kuingia kwenye lami sawa? Kwa mtoto akaa anakatiza pale kwenye barabara ile ya kokoto ile. Sawa, amekatiza mimi niko kwenye spidi nikaa nimemgonga hivi. Yaani hapa napozungumza nawe mtoto yuko hospitali. Alafu pikipiki sasa imepelekwa maturubai kituoni. Na kingine kinachoniumiza sana, yule mtoto nitakiwa mimi ndo niwe namhudumia kule hospitali. Na hapa ninapozungumza na wewe inatakiwa 650,000 kule hospitali. Sasa hapo ndo sina, yani sielewi, sina hata 100, sijui inakuwaje.
Wala hata ungekuwa na ripoti yoyote dada, kutoka asubuhi, unatoka asubuhi. Unakuja saa 8 za usiku hatujui. Mwenyekiti, hatuna muda wa kuzungumza.
Naam. Kama tulivyokubaliana, sisi tunaingia ndani tunachukua vitu vyetu ambavyo tulivyoandikisha.
Ingieni ndani mchukue vitu.
Wa venture ingia ndani kwa vitu vyetu ambavyo tulivyoandikisha.
Jamani, naombeni nipe muda. Vitu hivi sio vyangu, kanunua mume wangu.
Ila hatutaki kujua. Ungekuwa unajua hivyo basi ungezingatia.
Nitalipa. Nitalipa.
Taarifa utoi, marejesho utoi, simu upokei.
Kausha damu, kausha damu hao.
Kwa sasa mume wangu yani sielewi yani ilikuwaje kwaje.
Ni ajali za barabarani. Sasa sikia, usijisikie vibaya, kuwa huru, kuwa happy, sawa, kwa sababu hali yako utakiwa uwe na mawazo mawazo, sawa? Nakuja, nisubiri, nakuja, sawa?
Sio mume wangu unaenda wapi tena?
Amna, wewe nisubiri sasa hivi nakuja, sawa? Sawa, nakuja muda si mrefu, sawa?
Sasa unaenda wapi mume wangu?
Makeup imekukolea eh? Unakuwa kula hela za watu unachukulia poa. Utakuja kukutana ofisini.
Siku 2 tutakaporudisha pesa, maana tuishachoka hata kuchukua marejesho. Tutakaporudisha pesa yote, utarudisha vitu vyako, na ukishindwa kesho tunapiga mnada. Tumemaliza.
Mimi nakuja kumwambia nini baba Choo? Kausha damu ndio hivi ilivyo. Ningejua hata nisingeenda mimi kausha damu. Bwana, ningemsikiza mume wangu tu aliponiambia. Leo amenikuta mimi mama Chogo leo. Vitu vyote vimechukuliwa, vitu vyenyewe sijanunua mimi, kanunua baba Chogo, nafanyaje?
Kausha damu, kausha damu hao.
Mungu, yani kila siku sisi tu, kila siku sisi tu. Hatushindwi matatizo, leo hili kesho hili. Kwa nini lakini? Mungu tusaidie.
Huyu abiria. Halo. Fresh vipi ndugu yangu? Kama kawaida. Pikipiki. Bana pikipiki kuna dogo nimemwachia. Ulikuwa na mzigo. Bana mimi pikipiki kuna mtu nimemwachia.
Sasa kama unawezekana labda tu ufanye tu taratibu tu wa pikipiki nyingine. Baba. Ilikuwa hela hii.
Sasa hizo
Salama. Vipi tena?
bosi majanga.
Majanga. Nifanyaje?
Nimepata ajali, ila ni ajali ya kumgonga mtu.
Ajali tena. Haya, hali ya chombo ipoje?
Chombo yani ni sentimita mbili zote zimekatika na ile limu ya mbele kidogo imepinda hivi. Na hapa ninavyoongea imepelekwa kituoni kwa turubai.
Iga. Huyo ulomgonga.
Mtoto aliyomgonga yuko hospitali sababu amevunjika mguu wa kulia moja na mkono umevunjika. Na hapa nimekuja kwako naomba unisaidie jambo moja. Kwa sababu kule hospitali kule natakiwa hela. Gharama zote nimeambiwa nizifanye mimi. Kwa hiyo kule natakiwa hela 650,000. Kwa hiyo naomba uniazime.
Hivi Kidiga? Wewe swali moja. Mimi pesa unaniletea wewe hapa kila siku ndio nakusanya na ndani. Pesa unaniletea kila siku nakusanya ndio naeka ndani. Na wewe kwa siku uniletee mimi 600,000.
Nimekuja kupa umbea wa Mama Chogo. Si unaambia Mama Chogo?
Mama Chogo namjua vipi?
Ehe, basi nakwambia kashindwa kulipa mkopo, kachukuliwa vitu vyake vyote vya ndani. Usijua lipi tena?
Yaani ungejua matatizo niliyokuwa nayo mimi hapa, sio ungeniambia habari za Mama Chogo huko, mimi hazinihusu.
Sasa unaona madogo na matatizo ya Mama Chogo alomkuta.
Nimekwambia nayaona madogo. Mimi mume wangu hivi ninavyokuambia hivi, shemeji yako amegonga kwa barabara na amegonga mtoto.
Kwa kagonga mtoto.
Kausha damu, kausha damu hao.
Unaniletea kidogo kidogo. Sawa eh? Sasa leo tena unataka nichukue ndani 600,000 nikupe wewe, mimi naipata wapi? Eh? Na wewe kupe mimi naipata wapi Kidiga? Sikiza nikwambie kitu kimoja Kidiga. Nisikize kwa makini. Wewe biashara imekushindwa. Pikipiki ile imekushindwa.
Hamna bosi lakini.
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize Kidiga. Nenda kukomboa chombo changu, nitakomboa chombo changu na kipeleka kwa fundi mwenyewe na mimi bali na wewe imekwisha.
Sawa, bosi, naomba nisikilize bosi.
Sihitaji, sihitaji.
Naomba nisikilize kwanza.
Sikiliza Kidiga. Nahitaji pikipiki langu. Biashara mimi naifanya nini? Imekwisha.
Sasa sikia bosi, mimi najua imeshindikana kwako. Sawa. Basi ngoja nini nenda nikaongea na shangazi.
Wewe nenda katafute hela, kajua kufanya nini, kamtoa mtoto wako hospitali, ila mimi ninachokihitaji nahitaji pikipiki langu. Biashara mimi nimefanya nini? Imekwisha. Kidiga msumbufu.
Hamna bosi.
Kila siku mara kagonga, mara pikipiki kwa hivi, mara pikipiki hivi. Hesabu shida kuleta, nataka pikipiki langu. Msumbufu mimi sitaki tena.
Tangazo naomba hapo.
Usijali shoga yangu, wewe unaniaminia mimi ndio mbea kwa vile kukuletea taarifa za Mama Chogo unachukulia kama mimi ndio mbea hapa mtaani. Sasa usijali, kwa hiyo nitajitangaza kote.
Basi ndio hivyo. Pikipiki iko polisi na wewe mtoto yuko hospitali. Kote kote zinahitajika pesa.
Pole sana kwa kukuta makubwa.
Asante, yani hapa sielewi shoga yangu, nimechanganyikiwa.
Lazima uchanganyikiwe. Sema mazito, pole shoga yangu. Mimi kuja kupa umbea tu.
Ondokaje bwana, sasa hivi hapa kila kitu naona.
Wa mwanangu Kiloba. Vipi mwanangu?
Safi vipi Kidiga?
Da, fresh mwanangu.
Bila shaka hilo ni buyu.
Da, mwanangu acha. Nimepiga buyu mwanangu la kutisha mwanangu. Tena bonge la buyu. Unaelewa mwanangu?
Ilikuwaje?
Da, mwanangu acha tu. Asubuhi wakati natoka zangu homo, nimeenda zangu kijiweni au sio? Ile barabara ya Joji, ile barabara ya vumbi, si unajua ile?
Naipata baba.
Ina makokoto kokoto. Asa ile barabara mwanangu wakati natoka zangu kwenye speed au sio, nataka niingie road. Au sio, ile nataka niingie tu na dogo akawa anakatiza hivi. Mwanangu amekatiza tu nimepiga mwanangu.
Acha bwana, umeua.
Dogo hajafa.
Nikajua ndugu yangu umeua kwa sababu
Hapa ninapokuambia, yani hapa nilikuwa nakuja kwenu, au sio? Yule dogo yuko hospitali. Amevunjika mguu wa kulia pamoja na mkono wa kushoto. Umeelewa? Pikipiki hapa ninapozungumza nawe pia, pikipiki iko kituoni Maturubai. Si umeelewa? Afu kule inatakiwa hela sasa kwa hospitali 650,000, mimi sina hata 100 mwanangu. Na hii yenyewe nilikuwa nakuja kwako.
Sasa mimi na pesa sasa.
Sasa si mwanangu. Wewe ukosi hela mimi ya kuniazima.
Sikiliza Kidiga ndugu yangu. Unajua mimi rafiki yangu Kidiga. Ushanielewa?
Ndio.
Ila Kidiga kila siku nakwambia masuala ya pikipiki. Masuala ya bodaboda unavyofanya barabara na pikipiki vitu haviendani, wewe unaita makuzi. Mara ngapi unapata ajali Kidiga? Mara ngapi kaka? Kila siku nakuelekeza wewe tu. Umakini unatakiwa Kidiga. Ila sio mbaya. Cha kukushauri mwanangu Kidiga. Au vipi? Twende kausha damu.
Kausha damu.
Kausha damu, kausha damu hao, tina kausha damu, kausha damu hao. Kausha damu zinabana kweli, kausha damu wengi wanafeli, zishaharibu ndoa za watu, zishaharibu maisha ya watu. Kwenye kukopa hakuna ishu,